Hal iblisu lahu auladun, Ibilisi ana watoto? Ili ni swali la 355. Qala al-Qurashiyu, Imamu Qurashi rahimahullah katika kitabu chake kinaitwa Talbisu Iblis, ukurasa wa 58 mpaka 59, babu fitanu Iblis wa makaidi. Je, Ibilisi ana watoto? Aljawab an Zaid ibn Mujahid, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Zaid ibn Mujahid qala li Iblis khamsatu min waladi, Ibilisi ana watoto watano. Jamani, mpo hai? Ibilisi ana watoto hawa watano. Wa kwanza, mtoto wake wa kwanza Ibilisi anaitwa Thubru, anaitwa Thubru, wa huwa sahibu almasaib. Huyu ndio mwenye kuleta fitna na ndio mwenye kuleta huzuni, anasababisha mtu anakuwa na huzuni, anaweza akajikuta analia tu. Alladhi ya'muru bithubur, ambaye huwa anawaamrisha watu, mtu analia mpaka unamkuta anajipiga piga. Yani mtu kafiwa, mtu amekufa miaka iliyopita, mtu anajikuta ya ya ya, mwingine unamkuta anajipiga piga hivi. Hawa anayewafanya hivi ni nani? Mtoto wa Ibilisi anaitwa Thubru. Usije ukamwita mtoto wako Thubru. Tumeelewana vizuri? Mtoto wa pili wa Ibilisi Awar. Huyu Awar wa huwa sahibu zina, huyu ndiye anayemfanya mtu kuingiwa na shahawa ya kumpenda mwanamke na mwanaume. Sema, mwanangu wewe umeiona pisi iliyopita hiyo, ujue pale yupo nani? Awar. Mtoto wa Ibilisi anaitwa Awar. Jamani, tumeelewana? Sio kumwita mtoto Awar jamani, ukamwita Awari. Awar, Awar huwa sahibu zina alladhi ya'muru bihi wa yuzayyinu. Huyu kazi yake ni kushawishi watu kukuzini, watu wanakuwa wanazini, yani mtu anafanya zinaa bila kuogopa. Hivi sasa zinaa imekuwa nyepesi sana, mpaka kwa chipsi jero unachukua zinaa. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama na vizazi vyetu. Kama siyo dua Mtume aliyeiomba Madina, tungelikuwa ummati Muhammadi tumeondolewa wote. Haya, mtoto wake wa tatu Iblis anaitwa Musawwit. Musawwit, huyu Musawwit kazi yake ni nini? Huwa sahibu alkadhib, yeye ndiyo mtu ambaye anashawishi mtu aseme uongo. Alladhi yasma'u fayulqi ar-rajul fayukhbiruhu bilkhabar fayadhhabu ar-rajul ila alqaumi fayaqulu lahum laqad ra'aytu rajulan a'rifu wajhahu wala adri masmuhu haddathani bikadha wa kadha. Huyu Musawwit anasema yeye kazi yake anamshawishi mtu, anachukua habari za uongo anazipeleka huku, anachukua za huku anasema, mwisho anasema kuna mtu nimemuona, namjua uso wake lakini simjui jina lake, amenisimulia moja mbili. Mtoto wake wa nne anaitwa Dasim. Ibilisi huyo mtoto anaitwa Dasim ibn Iblis. Fahuwa alladhi yadkhulu ma'a ar-rajul ila ahlihi yuridu al-aiba fihim wa yudghibuhu alayhim. Huyu Dasim kazi yake yeye ni kuleta ugomvi kati ya mume na mke, hawaelewani mpaka talaka. Huyu kazi yake ni nani? Anaitwa nani? Dasim. Jamani, msimuite watoto jamani, haya majina hayo. Sawa? Mmenisikia vizuri? Mmenisikia? Watu wa Kigoma wanasema murumvise. Mmenisikia vizuri? Dasim, sio kumuita mtoto Dasim. Sawa? Mtoto wa tano wa Ibilisi anaitwa Zakambur. Kwani vipi? Zakambur. Zakambur. Huyu Zakambur ni nini? Fahuwa sahibu suq alladhi yurakizu rayatahu fi suq. Huyu yeye kazi yake yupo katika masoko, watu wababaishaji katika biashara, katika maframe, katika nini. Huyu nani anaitwa nani? Zakambur. Ndugu zangu katika imani, hao ndio ni sehemu tu ya maswali ambayo yameulizwa kuhusu majini. Swali la mwisho 241, twende hapa.
Swali la mwisho, aina yujad arshu Iblis, kiti cha Iblis. Ibilisi anaishi wapi? Anakaa wapi? Aljawab, tumsikie Mtume mwenyewe sallallahu alaihi an Jabir ibn Abdullah qal, anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume anasema hivi, arshu Iblis ala albahri, kiti cha Ibilisi kipo baharini. Baharini. Swali linakuja, bahari gani? Mtume hajatuambia. Kwa hiyo kiti cha Ibilisi kipo katika bahari. Thumma yab'athu sarayahu, Ibilisi kutoka kule baharini anatuma vikosi vyake, saraya. Mwenyewe anabakia pale pale, anatuma vikosi. Sawa. Fayaftinuna nnas, ambia nenda. Akifika pahala watu wanagombana, hawasemezani, wanatukanana, mke na mume, ndugu kwa ndugu, hawaelewani. Sawa. Fa'adhamuhum indahu a'dhamuhum fitna. Katika vile vikosi, kiongozi wa vikosi vile akirudi kwa Ibilisi anakwenda kupandishwa cheo, ni yule ambaye anayeleta fitna sana mpaka ndoa yani akitoka akifika anapeleka taarifa, mke na mume hawasemezani, hawaelewani, wakilala wamevaa jinzi na wamevaa na viatu. Ibilisi anampandisha cheo, anampandisha na nyota kwamba mwamba huyo, na mshahara unapanda. Ibilisi huyo. Sasa ndugu zangu, subhanallah, haya yote haya ni maswali 500 yaliyoulizwa kuhusu majini. Sawa, maswali 500 kuhusu majini. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na shari zao. Ndugu zangu, swali la 492, anamu wala aqumu li salati alfajr. Sikilizeni hilo swali, na leo tukitoka hapa tunakwenda kulala. Anamu wala aqumu li salati alfajr, mimi nina kawaida nikilala usiku nalala, siwezi kuamka kwa ajili ya swala alfajiri. Mtu alimuuliza Mtume, hal dhalika min ash-shaytan wama alhal, mimi nikilala alfajiri siamki kabisa, nikiamka jua limetoka na siwezi kuswali, yani sina hamu ya kusali. Je, ni sheitani? Wama alhal, ufumbuzi wake ni nini? Jawab, Mtume anasema an Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, Mtume alimtaja mtu mmoja, nama lailatan, alilala usiku, hata asbaha, mpaka jua likachomoza. Qala, Mtume alipopata habari akamwambia, dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu ambaye amekojolewa na shaitani masikio. Sasa ukimuona mtu amepitwa na swala ya alfajiri, ujue amepigwa mkojo na ibilisi masikioni. Hadithi hiyo rawahu nani? Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Du, kwa hiyo mkojo wa ibilisi rafiki yangu, kumbe ndio maana mtu ukilala alfajiri unakuwa umepigwa sindano ya nini? Umepigwa sindano ya nini? Ya mwana, unakuwa kama mwana vile. Alfajiri mwana, mwana, naona kama nipo jio begi hivi, mwana. Yaani kuna mtu mwingine mpaka unampiga we amka uswali, ujue mkojo, na mkojo wa ibilisi mbaya. Yaani mtu analewa kabisa, nyanga nyanga. Jamani, wale wote tuliomo msikitini, je, alfajiri ya leo mmekojolewa mjakojolewa? Kila mmoja anajua. Naona kuna wengine wanacheka mpaka wameweka mikono hapa. Balil insanu ala nafsihi basira. Mwamba huyu kama tungelikuwa tunaweza kumkamata, tungemdunda tukamuua. Naam, tungemdunda, lakini utamuonaje? Humuoni? Kwa hiyo jamani, tujiandae leo kuamka kesho. Ukiona alfajiri imekupita, usije kusema ndio alisema Sheikh Rusaganya ni Mtume mwenyewe ndio amesema, Bukhari na Muslim. Huyo ni mtu amekojolewa.
Mtume ametumia neno mkojo, mkojo na mkojo wa Ibilisi. Rafiki yangu, kama umepiga bangi mara ya kwanza, kwa mtu ambaye hajawahi kuvuta sigara, akivuta sigara basi mnaweza mkampepea, anaweza kauliza hapa nipo wapi? Mkojo huo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na mkojo wa Ibilisi. Na Waislamu wengi sana tunakojolewa hapa, Waislamu wengi tunakojolewa, wengi. Ha? Mkojo gani? Wewe muulize Ibilisi mwenyewe mkojo wako rangi gani, atakwambia. Kwa hiyo ukitaka kujua mkojo wa Ibilisi uko vipi, subiri ile alfajiri ya kuamkia kesho Jumatano. Kwa hiyo jamani, tutoke hapa tumekubaliana sisi tuliopo hapa, yoyote atakayeamka kesho hajaswali alfajiri ajue kojo limefanya nini? Kojo nini? Kojo. Unapigwa huku inatokea huku, unapigwa huku afu unabaki unapiga instrument tu chan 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 chan, basi mkojo huo. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Mmenielewa Waislamu? Yaani kupitwa na salatul fajiri, wale ambao mlikuwa hampo, Mtume amesema ukitaka kujua wanafiki watazame katika swala hizi alfajiri na isha, lakini alfajiri ndio zaidi. Wengi tunapigwa. Ukifanya mchezo hata wewe mwenyewe shekhe unaweza ukakojolewa. Yaani ukifanya mchezo hata imamu unakojolewa. Sema maana leo imamu kachelewa hajaja. Sema bana la, nimekuja kushtuka mama watoto ndio ananiamsha saa 12 kasorobo. Ah, kojo hilo ushapigwa nalo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sote tutoke hapa tuondoke na tahadhari ya Ibilisi kufanya nini? Kutu. Hiyo ni hadithi, usije kusema Rusaganya amezua. Bukhari na Muslim. Tumeelewana vizuri? Tumesoma maswali machache sana, lakini hiki kitabu kina maswali 500 na yote yamejibiwa na hadithi, aya, hadithi, aya. Je, majini wanakula hawali? Tuiache leo, tutakuja tutaiangalia insha Allah. Kwa hiyo kesho insha Allah hili darasa tunakwenda nalo, tutafika pahala tunakwenda kuzungumzia hawa majini. Liliwahi kutokea tukio, wao kwa wao walipigana, wakamteka mmoja kati ya masahaba zaidi ya miaka kama mwaka mmoja hayupo mkewe. Swali linakuja, je, akae eda gani? Tutakwenda hapo sawa, na tutataja kile tunachokieleza kwamba tumekirejea kutoka wapi. Kama nilivyosema, haya ni hiki kitabu kinachoitwa 500 sual fil jinni. Nadhani cameraman mnakiona hichi kitabu 500 sual fil jinni. Mwandishi ni nani? Ridha Abdullah Basha. Babu yake ni nani? Basha. Sio Basha Basha, ni jina. Tumeelewana vizuri? Usije ukasema shekhe inakuwaje bana? Basha ili hapo ni jina. Waulize wale waliosoma Misri, watakwambia Basha ni jina kama majina mengine, na wenyewe wanajua maana yake nyingine inshallah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.